Ase bwana, leo nataka nikuletee simulizi yenye maajabu mengi sana inayomhusu binti wa kuitwa Penelope, binti ambaye alikuwa anapitia wakati mgumu kinoma noma, maana jamii yake yote ilimkataa, na hii ni baada ya kuzaliwa huku sura yake ikiwa na muonekano wa nguruwe. Sasa najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana, ilikuwaje kuwaje mpaka binti akazaliwa akiwa na muonekano wa ajabu kiasi hichi? Lakini hao majibu yote ya maswali yako utapata hapa hapa kwenye simulizi ya Mzigo. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kumuonyesha Jessica akiwa anatoka hospitali, na hii ni baada ya kujifungua na kugundua kwamba amezaa mtoto mwenye muonekano wa nguruwe. Ingawa hili jambo alikuja kwa bahati mbaya kabisa, maana hii ni laana ambayo mamake Penelope alipewa tangu alipokuwa mdogo. Maana hii laana haikuanza kwa Jessica, ila ilianza kwa baba yake, na hii ni baada ya kumuoa binti aliyotoka kwenye familia ya kimaskini. Lakini mzee alikuja kufanya mistake ambayo ilimgharimu maisha yake yote ya kutaka kumuoa mtoto wa kwanza. Ndipo hapo mzee akapewa laana kwamba kizazi chake chote lazima kipate matatizo. Na miaka iliposogea, kweli laana ilitokea, maana Jessica alifanikiwa kupata mtoto, lakini huu mtoto alikuwa na muonekano wa ajabu sana, maana dogo alizaliwa akiwa na muonekano wa nguruwe, jambo ambalo liliwashangaza watu wengi sana. Na hii hali ilikuwa inawasumbua sana wazazi wa Penelope, maana walikuwa wanajisikia vibaya kinoma noma baada ya kuona binti yao kila siku anachekwa. Ndipo alipoamua kumfungia ndani binti huyu, ikiwezekana asitoke kabisa nje. Hasa licha ya kwamba binti alikuwa amefanikiwa kufungiwa, ila bado kuna watu walikuwa wanapata nafasi ya kumuona Penelope. Ndipo kuna mwamba mmoja ambaye anaitwa Edward. Huyu mshikaji alikuwa ni jirani kabisa wa Penelope, na mwamba alikuwa mpendi kabisa binti huyu kutokana na muonekano wake wa ajabu. Ila Jessica baada ya kuona binti yake anadharauliwa kila wakati, ndipo aliamua kumfariji na kusema hatakiwi kabisa kuwa na mawazo, maana anaamini binti yake ana muonekano wa kuvutia. Ingawa hata magazeti nayo alianza kumchafua binti kutokana na muonekano wake, ila Jessica aliendelea kumfariji binti yake na kusema hutakiwi kabisa kujisikia vibaya. Hasa baada ya miaka kadhaa kupita, wazazi wa binti walifanya kila namna ikiwezekana dogo arudi kwenye muonekano wa kawaida, lakini hilo jambo lilishindikana. Ndipo alipoamua kutengeneza story ili ionekane kwamba binti amefariki, na wazazi waliamini hii ndio njia pekee ambayo itafanya binti yao asiendelee kuchekwa na watu, lakini hilo jambo lilishindikana kabisa. Ndipo wazazi wakaona ni bora wakubali tu na kuendelea kuishi na binti yao. Ingawa siku zilipozidi kusogea, binti alifanikiwa kutoroka kwenye chumba ambacho alikuwa amefungiwa, na hapo ndipo wazazi wakaona njia pekee ya kumzuia binti huyu ni kumtengenezea kevu ili binti asiweze tena kutoroka. Na hapo ndipo alipoanza kumfundisha masomo ya darasani, maana ilikuwa ni ngumu kwa binti huyu kutoka nje. Lakini siku ilipopita, binti alifanikiwa kutoka nje na kwenda kumtembelea Edward. Lakini Edward baada ya kumuona tu binti huyu, mwamba alitoka spidi na kwenda kutoa taarifa polisi na kusema kuna kiumbe cha ajabu ambacho kimetokea mtaani kwao na hiki kiumbe kinawasumbua kila wakati. Lakini askari baada ya kumsikiza Edward kwa umakini sana hawakuamini kabisa jambo hilo. Lakini siku zilipozidi kusogea, magazeti yaliendelea kumchafua binti. Lakini kwa bahati mbaya sana hizo habari ziliwafikia wazazi wa Penelope, na hapo ndipo wazazi wakaona ni bora wamwachie binti yao endelee kutoka nje ili watu wasiendelee kumwogopa. Na wazazi wakaona endapo akiendelea kumfungia binti huyu ndani, kuna siku moja watu watakuja kumuua. Lakini huyu mwamba kuitwa Edward, yeye alikuwa anaendelea kuonyesha chuki ya wazi wazi kwa Penelope, maana mchizi alienda kuwasisitiza waandishi wa habari ikiwezekana aendelee kusambaza habari chafu kuhusiana na binti huyu. Na mwamba alisema huyu binti hafai kabisa hata kumuona kwa macho, sura yake ni ya ajabu vibaya mno. Sasa waandishi baada ya kumsikiliza Edward hawakutaka kabisa kumwamini mshikaji, maana hata waandishi wa habari nao hawajawahi kabisa kumuona binti huyu. Lakini kuna mwandishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lemon, na mwamba baada ya kumsikiliza Edward ilibidi amvute chemba na kuanza kumuuliza kwa kina ili ajue kama hii issue ni ya kweli. Na Edward kwa sababu alikuwa ampendi kabisa Penelope, mwamba alisema hii issue ni ya kweli kabisa na huyu binti sio kiumbe cha kawaida, binti anatisha vibaya mno. Sasa Lemon baada ya kumsikiliza kwa muda mrefu sana Edward akaona njia pekee ni kwenda kuzungumza na Max, ikiwezekana mwamba akamchunguze Penelope, maana Max ndio alikuwa mtu pekee ambaye anaweza kuzungumza na binti huyu. Na hapo ndipo Lemon alimpatia Max kamera itakomwezesha kumrekodi binti huyu. Lakini humu ndani kwa kina Penelope kulikuwa kuna watu wengi sana, na hawa watu wote walikuja kumchunguza binti, ila bidada alipotokea tu kila mtu alitoweka. Lakini Max baada ya kuona raia wote wamekimbia, mwamba alifanikiwa kujificha nyuma ya kochi, lakini kwa bahati mbaya sana kamera zilifanikiwa kumnasa, na hapo ndipo wazazi walipogundua kwamba huyu mshikaji naye amekuja kumfuatilia binti yao. Lakini binti naye baada ya kumwona Max, bidada aliingiwa na wasiwasi mkubwa sana, ndipo alipomfuata mshikaji na kumuuliza na shida gani, ila mwamba ilibidi amdanganye Penelope na kusema amekuja kwa ajili ya mazungumzo tu na sio kitu kingine. Sasa binti alikubali maneno ya Max, ingawa mwamba alisema leo amekosa kabisa muda wa kuzungumza, ila anaamini kuna siku moja atakuja atazungumza kwa kina zaidi. Na baada ya maneno hayo mshikaji aliondoka. Lakini siku ilipopita mwamba alirudi tena nyumbani kwa binti, ingawa mwamba laundia anakuja kwa tofauti kabisa, maana mchizi alimwambia binti kwamba amekuja hapa ili aweze kusikiliza mziki, na hii ni baada ya kujua kwamba huu binti anapenda sana burudani. Na binti baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Max, binti alifurahi sana, ingawa mwamba naye alitumia njia nyingi sana kumteka binti, ikiwezekana ajue sababu iliyopelekea binti huyu kuwa na sura ya ajabu. Sasa binti kwa sababu alikuwa hajui chochote kinachoendelea, ilibidi akubali tu kumsikiliza Max, na hapo ndipo mwamba alipoanza kumdadisi binti, ikiwezekana ajue sababu iliyofanya binti huyu kuwa na sura ya ajabu kiasi hichi. Lakini binti baada ya kumsikiliza Max hakutaka kabisa kumwambia jambo lolote lile. Sasa baada ya mazungumzo hayo, mwamba aliondoka na kwenda kumpatia taarifa Lemon, lakini jambo la kushangaza ni kwamba mchizi alisema hatakiwi tena kuendelea kumfuatilia binti huyu. Sasa Lemon naye alishangaa sana baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Max, maana alikuwa anaamini Max ndio mtu pekee ambaye anaweza kumpa msaada. Lakini Max hakuhitaji mazungumzo yoyote yale, maana mchizi aliondoka na kumfuata tena binti na kuendelea kumsikilizisha mziki. Sasa Max alianza kumpenda binti huyu licha ya kwamba alikuwa na Muogopa sana kutokana na muonekano wake, ingawa Max alitaka afanye mistake kubwa sana ya kutaka kumgusa binti puani, maana binti alipata hasira vibaya mno, na hii ni baada ya kuona ni kama watu wanamtilia mashaka kutokana na muonekano wake. Ila bi mkubwa ilibidi amtulize tu binti yake na kusema utakiwi kabisa kuwa na hasira, maana hii hali ni ya kawaida tu. Lakini Max naye baada ya kuona binti amemind, mwamba alipata hasira vibaya mno, ndipo aliamua kuondoka kabisa eneo hilo. Lakini wazazi wa binti ikabidi wamfuate Max na kumbembeleza, ikiwezekana mwamba aendelee mazungumzo na binti yao, na Max alishindwa kabisa kukataa jambo hilo, na mwamba alikubali na kuingia zake ndani. Ila hapo ndipo binti alipoanza kumwambia ukweli Max na kusema natamani sana kuolewa, maana endapo binti huyu akifanikiwa kuolewa basi hii hali yote itapotea na binti atarudi kwenye muonekano wa kawaida. Lakini Max baada ya kusikia maneno kutoka kwa binti, mwamba hakuamini kabisa jambo hilo, alihisi huenda binti atakuwa anamdanganya. Lakini binti naye baada ya kuona kila mtu anamkataa, binti aliamua kuondoka kabisa nyumbani na kwenda kutafuta mwanaume ambaye atakubali kumuoa. Na hapo ndipo binti aliamua kujifunga skafu kwenye pua yake ikiwezekana watu wasimsanukie. Lakini huku upande wa Lemon nako, mchizi baada ya kuona ameshindwa kabisa kumpata binti, mwamba aliamua kutangaza kibunda kirefu sana na kusema kwa mtu yoyote ambaye anaweza kupata picha ya Penelope basi hizi pesa zote zitakuwa zake. Lakini huku upande wa Max, mwamba naye alikuwa anapitia wakati mgumu sana, maana licha ya kwamba alikataa kumuoa Penelope, mwamba alikuwa anapitia wakati mgumu sana, maana alikuwa anampenda sana binti huyu, ila alikuwa anamuogopa kutokana na muonekano wake. Ingawa hata wazazi nao walikuwa wanapitia wakati mgumu sana, maana walianza kumtafuta binti bila kujua ni wapi alipoelekea. Na hapo ndipo wazazi walipoenda kutoa taarifa polisi. Lakini wazazi wakiwa wanaenda kuzungumza na askari, ghafla kuna mchizi alikuja na gazeti lenye taarifa kwamba Penelope anatafutwa. Lakini wazazi baada ya kuliona gazeti hilo walipata hasira vibaya mno, maana walihisi huenda huu ni mpango wa kumchafua binti yao. Na hapo ndipo wazazi waliondoka na kuendelea kumtafuta Penelope. Lakini baada ya muda mfupi tu walifanikiwa kujua sehemu ambayo binti alienda kujificha. Lakini wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla binti alitokea, ila binti baada ya kuwaona tu wazazi wake, pale pale binti alikimbia. Lakini baada ya kufika nje, binti alifanikiwa kukutana na gazeti ambalo linamuonyesha kwamba binti anatafutwa. Ingawa binti naye baada ya kuliona gazeti hilo, binti alipagawa na pesa ambayo ilikuwa imewekwa kwenye gazeti, maana ilikuwa ni pesa nyingi sana. Na hapo ndipo binti alipoenda kupiga picha na kwenda kumuuzia Lemon ikiwezekana apate kibunda hicho. Na kwa sababu binti alikuwa amejifunika uso wake, mwamba alishindwa kabisa kujua kwamba huyu ndio binti anayemtafuta. Na baada ya muda mfupi Lemon alirudi ofisini na kuanza kuziandaa picha hizo, lakini mwamba kabla hajafanya jambo lolote lile, ghafla Max alitokea na kumzuia kabisa Lemon asiandae habari hiyo. Na Max alimwambia Lemon kwamba atampatia kibunda chochote kile ambacho mshikaji anakihitaji, maana Max alikuwa hapendi kabisa kuona binti huyu anachafuliwa. Lakini huku upande wa pili binti akiwa anaendelea kuhangaika, ghafla alikutana na binti mmoja ambaye anaitwa Anna, na Anna alitokea kumkubali sana Penelope bila kujua jambo lolote lile kwamba huyu binti ana sura ya ajabu. Lakini binti akiwa upo zake mizungukoni, ghafla wazazi walifanikiwa kumuona binti yao, ndipo alipoanza kumfukuzia ikiwezekana binti arudi nyumbani. Ingawa binti alifanikiwa kuwakimbia wazazi wake na kuingia kwenye hoteli moja ambako huko kwa bahati mbaya sana binti aliishiwa nguvu na kuanguka. Na hapo ndipo wazazi walimchukua binti yao na kumkimbiza hospitali. Ila binti kwa sababu alikuwa anatafutwa sana na waandishi wa habari, ilibidi waandishi wa habari wamfuate huko kwa hospitali ikiwezekana wamuoji, lakini mama yake binti alikataa kabisa jambo hilo. Na baada ya muda mfupi Penelope alifanikiwa kuruhusiwa kutoka hospitali, na hapo ndipo waandishi walipata nafasi ya kumhoji binti huyu, lakini bado shughuli ilikuwa ni nzito, maana binti hakuhitaji kuambia jambo lolote lile. Sasa watu wengi sana kwa sababu alikuwa anamchukia binti huyu, ndipo alipoanza kumsambazia habari mbaya, maana kuna mchizi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Edward, na Edward alikuwa ampendi kabisa binti huyu, ndipo alipoanza kumsambazia habari mbaya na kusema huyu binti ni monster na sio kiumbe cha kawaida kabisa. Ila babake Edward naye baada ya kusikia maneno hayo ilibidi amtulize tu kijana wake na kusema utakiwi tena kumchukia Penelope, maana yule binti sio monster, ni binadamu wa kawaida. Na dogo alikuwa mpole tu na kumsikiliza babake. Lakini huku upande wa Max, mchizi alikuwa anapitia wakati mgumu sana, maana mwamba alimfuata binti kuwezekana wazungumze, ila binti alimkatalia kabisa mshikaji, na hii ni baada ya kuona Max alimdharau na alishindwa kumsikiliza alipokuwa na shida. Lakini siku ilipopita kuna maajabu ilitokea ambayo binti hakutegemea kabisa, maana Edward alimfuata binti na kusema anahitaji kumuoa, na binti alishindwa kabisa kukataa jambo hilo, ingawa hilo jambo liliwashangaza watu wengi sana akiwemo Lemon, maana mchizi alikuwa anajua kwamba Edward anamchukia sana binti huyu na itakuwa ni ngumu sana kuwa kwenye mahusiano. Lakini hata Max naye mwamba alipata hasira vibaya mno, ndipo alipoamua kumfuata Edward na kumwambia ukweli na kusema inabidi aachane kabisa na Penelope, maana yeye ndio mtu pekee ambaye alianzisha mahusiano na binti huyu, ila hilo jambo Edward hakutaka kabisa kumuelewa mshikaji. Sasa binti alikataa kuolewa na Max kwa sababu damu zao zinaendana, na ilibidi apate mtu ambao damu zao haziendani, ikiwezekana laana ambayo inamsumbua binti huyu itoke, maana hiyo ndio njia pekee ya kumfanya binti arudi kwenye muonekano wa kawaida. Lakini siku zilipozidi kusogea, mwamba alifanikiwa kumuoa Penelope, ingawa hiyo ndoa ilikuwa na vitibu vingi sana, maana binti alikuwa mkubali kabisa mshikaji. Maana binti baada ya kuvishwa tu pete aliamua kuondoka zake, lakini binti akiwa anaingia zake ndani, ghafla sura yake ilibadilika na akawa na muonekano wa kawaida. Na hapo ndipo wazazi walimfuata binti yao na kuanza kumwomba msamaha, maana wao ndio chanzo cha mambo yote haya, maana wazazi hawakutaka kumwambia binti yao ukweli kwamba hii sura imetokana na laana. Na hapo ndipo binti ilibidi awasikilize tu wazazi wake na mwisho wa siku akawasamehe. Sasa bwana, na mimi sina ziada, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ndiye kuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama unahitaji upate simulizi kali kama hizi, usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Asante.